Utukufu na heshima zote ni zako wewe, wastahili, wastahili.
Utukufu ni wa kwako, sifa na adhama ni vya kwako. Kwa hivyo, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, we katikati yetu, e Mungu, katika jina la Yesu, maana utukufu wote ni wa kwako, sifa zote tunakupa wewe sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mmoja aseme amen kwa Bwana Yesu. Somo letu ni namna ya kujua kiwango chako katika kusudi la Mungu. Kitabu chetu ni Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na mstari wa 15. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Na nilisema kusudi la Mungu ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie ndani ya kizazi chake. Kusudi la Mungu ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie ndani ya kizazi chake. Na kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine tunapokezana majukumu katika kusudi la Mungu. Kizazi kimoja kinapomaliza majukumu yake katika kusudi la Mungu kinapokea kizazi kingine. Na usipojua haya mambo unaweza ukapata shida sana. Lakini iko hivyo hivyo. Ndio maana leo hatunao wakina Musa waliotikisa ulimwengu wakati wao. Hata kama walikuwa ni wa muhimu sana na ni wa lazima sana katika kusudi la Mungu, lakini miaka yao, kizazi chao kilipita. Akaja wakina Yoshua, katikisa ulimwengu wakati huu, na yeye akamaliza. Tukafika mpaka kwa waamuzi, wakati wao ukaisha. Tukafika mpaka kwa wafalme. Mfalme Sauli wa kwanza akatawala, na baadaye akaja Daudi, baadaye akaja Sulemani na wengine waliofuata. Manabii wakatikisa wakati wao, akina Eliya, akina Elisha. Leo hatunao. Fika mpaka kwenye Agano Jipya, Yesu wakati wake akafanya kazi, akawaachia mitume wakafanya kazi, na wao wakati wao ukaisha. Paulo akapokea, akatikisa ulimwengu wakati wake, na akafungua makanisa katika nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali kwa kadiri Mungu alivyompa neema. Lakini naye hatunaye mpaka sasa. Tukafika kwa kina Martin Luther, mtu ambaye ni mtu wa pekee sana kwenye masuala ya historia ya kanisa, ambaye Mungu alimpa neema ya kusimamisha hoja karibu 90 na kupitia yeye mapinduzi yakapatikana. Ukatoliki uliokuwa umeteka, umetawala wakati huo, kupitia yeye akafanya mapinduzi makubwa, ndipo likapatikana kanisa la Lutheran. Na akafanya kazi kubwa sana iliyoleta matokeo makubwa kwenye kanisa. Lakini bado alimaliza wakati wao. Wakaja wakina John Wesley, na yeye Mungu akampa neema akatikisa, wakati wake ukaisha. Tukafika mpaka kwa kina Moses Kolola. Leo hatuna, tunapokeza. Wakati wengine wanamaliza, wengine ndio wako katikati, na wengine ndio kwanza ni asubuhi kwao wanaanza, na wengine wako jikoni wanaendelea kupikwa, ili saa yao ikifika kila mtu aingie uwanjani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia kusudi la Mungu halina rangi, halina dini, halina jinsia, halina umri. Ni vile Mungu alivyokusudia juu ya mtu. Na kwa kawaida hakuna mtu aliyekusudiwa katika kusudi la Mungu aamue kuwa nani akiwa duniani, isipokuwa ni kusudi la Mungu ndani yake ndio linaweza likaamua yeye awe nani Afanye nini? Hakuna aliyeumbwa duniani aje kufanya cha kwake. Kila mmoja aliumbwa aje kufanya cha Mungu. Ni bahati mbaya dhambi ilipoingia ilivuruga vitu vingi, ikavuruga usikivu wa kimungu ndani ya watu. Na kwa hivyo badala ya kutawaliwa na nidhamu ya Mungu na maelekezo ya Mungu, sana tunatawaliwa na mihemuko ya hisia zetu za kibinadamu. Na kwa hivyo tunaamua na kufanya mambo mbalimbali nje ya kusudi alilokusudiwa mtu. Na kuna mtu anaweza kama amefikisha miaka 30, lakini hata ukimuuliza kwa nini unaishi, anambia sijui. Ana miaka 50, ukimuuliza ni nini Mungu amekukusudia kuishi duniani, sijui. Siku moja nililia, nilikutana na baba mzima kabisa na miaka 70 kwenda 75. Nikaa naye nikamuuliza. Hapo anasema mimi hata nikifa ni sawa tu, nimekula miaka yangu ya Biblia kabisa iliyotajwa. Nikamuuliza, unafikiri kwenye miaka yako 70 mpaka 75 ambayo umeishi, umemuingizia faida ngapi kwenye kusudi lake na katika ufalme wake? Akasema, Umeanza kulitumikia kusudi la Mungu ukiwa na miaka mingapi mpaka umefikisha miaka 70, 75? Kusudi la Mungu. Si nilifanya nilivyoweza. Na baadaye Mungu aliponipa neema kuanza kumfundisha masuala ya kusudi la Mungu, ndiye akagundua. Kama ungekuja na miaka 15, mimi ningekuwa daktari mzuri. Ulikuwa wapi? Ambia mimi sikuwepo, lakini Mungu alikuwepo, na ninaamini aliwatuma watumishi, ila tu watu hawakuwa na nidhamu ya kusikia. Kwa ni muhimu sana kila mara wewe unafikiri, kwa nini unaishi? Kwa nini Mungu anakupa pumzi? Kwa nini Mungu amekutengenezea mazingira mpaka ameweka na ardhi? Unakanyaga wala haibonyei. Usifikiri ni kwa sababu wewe ni mwanadamu, ni kwa sababu kuna kitu umekusudiwa ukiwa duniani ukifanye. Na ndio maana ni mwanadamu pekee katika vingi alivyoumba Mungu ndiye atakayetoa hesabu mbele za Mungu. Vingine vyote ni mazingira yanayosupport kusudi la Mungu kwa mwanadamu, lakini ni yeye peke yake atajibu, ataulizwa. Kusudi la Mungu lina hazina nyingi humo ndani. Hazina za hekima, maarifa, funuo, upako, uchumi, afya, heshima, umaarufu, mpaka na miaka ya kuishi imefungwa ndani ya kusudi. Na mwanadamu hakuumbwa aishi kwa fedha, bali aliumbwa aishi kwa kusudi la Mungu. Atapata fedha anapolitumikia hilo kusudi la Mungu katika maisha yake. Ndio maana karibu kila nafasi duniani ina fedha. Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa elimu, wala afanye kazi kutegemea na elimu aliyojikusanyia darasani peke yake, bila kuhusisha kwanza na kusudi la Mungu ndani yake. Kazi ya elimu iliumbwa ifanye kazi tu ya kuboresha, kustawisha, kunoa alivyonavyo mtu katika kusudi la Mungu, lakini si kuumba kitu ndani ya mtu. Ikishapewa hadhi ya kuumba kitu ndani ya mtu, sasa inaabudiwa. Ndio maana msisitizo wa Mungu katika Biblia ni umshike, umkamate, umtafute huyo elimu. Elimu haina utofauti na mbolea inayowekwa kwenye mmea. Mmea inaweza kuwa ni mmea wa mahindi, maharage na mimea mingine. Inapowekwa kwenye ule mmea, halafu mvua ikanyesha au watu wakaweka maji kwenye ule mmea, ukichanganyikana na udongo na yale maji yaliyoonyeshea ule mmea na mbolea ndani yake, ule mmea unachanua, unafika kwenye kiwango kilichokusudiwa na unawekwa matunda yaliyokusudiwa kwa kiwango stahiki.
Watu wanakula matunda wanafurahia. Sasa elimu inapokosekana kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu, ile nafasi na dumaa ikiingia uwanjani inafanya chini ya kiwango. Kwa hiyo elimu inaboresha, inastawisha. Sawa sawa na vile vile kulivyo na aina nyingi za mbolea, ndivyo kulivyo na aina nyingi za elimu. Ndio maana ukifika tu sekondari kuna masomo mengi na hakuna somo moja. Biology, chemistry, physics, mathematics, geography, history, Kiswahili, Kiingereza, bookkeeping, commerce na masomo mengine. Na kadri unavyoendelea na kuwa tu yanatawanyika, yanatawanyika, yanatawanyika. Lakini wewe huwezi kusoma masomo yote. Yamegawanywa kulingana na vitu tulivyogawiwa ndani yetu wanadamu vilivyo tofauti, ili kila mmoja kwenye elimu yake na kitu alichokibeba apate maarifa yatakayoboresha na kustawisha kusudi la Mungu ndani yake. Kama umebeba uchungaji, kuna masomo ya kichungaji. Umebeba uinjilisti, kuna masomo ya uinjilisti. Kuna masomo ya unabii. Mpaka kwenye Biblia kuna vyuo vya unabii. Elia alianzisha chuo cha manabii. Sababu unaweza ukawa nabii lakini usijue namna ya kutoa huo unabii. Mungu anakuambia jambo, wewe unalopoka lopoka tu, unasema popote bila kujali wakati, bila kujali mazingira unayozungumza. Kuna namna. Mitume hawa wanakwenda kufungua makanisa nchi mbalimbali, mahali mbalimbali, kama Mungu anavyowaongoza. Kuna mafunzo yao. Kuna mafunzo ya madaktari, udaktari, waandishi wa habari, ukulima, ufugaji, ufanya biashara na masomo mengine na mengine na mengine. Mungu amegawa ili kila mmoja akiwa duniani asikose cha kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na niliwaambia kusudi la Mungu limegawanyika. Kuna watu wamekusudiwa kwenye masuala ya serikali. Ndio tunakuta watawala na viongozi mbalimbali. Na Biblia imeweka wazi. Lakini kuna watu wamekusudiwa kwenye masuala ya jamii ya watu. Humo tunakuta madaktari, mahakimu, manesi, walimu wa shule za awali, shule za msingi, sekondari mpaka na vyuo. Maaskari, wabunifu, mafundi wa kila namna, watu wa sanaa, watu wa michezo na nafasi nyinginezo zinazopatikana katika jamii ya watu. Lakini kuna watu wamekusudiwa kwenye masuala ya kiroho peke yake. Na unakuta wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, waombaji, waimbaji na nafasi nyinginezo zinazopatikana katika mwili wa Kristo. Lakini kuna watu wamekusudiwa kwenye masuala ya malezi katika familia. Watu hao Mungu anawapa upendo, anawapa huruma. Anaweza kawa hata na chumba kimoja, lakini kama amewekewa nafasi ya masuala ya malezi, unaweza kukuta amekusanya na watoto 5, 7, amewakusanya. Furaha yake huwa ni kulea. Ndio maana kuna vituo vya malezi ya watoto, malezi ya wazee. Tanzania kuna vituo vingi vya watoto, lakini vya wazee bado. Lakini kuna nchi nyingi kuna vituo vya malezi ya wazee, wanalelewa, na sio kila mtu anaweza akakaa kwenye hiyo kazi akaweza. Mungu amegawa. Sasa kazi iliyopo kwa mwanadamu ni yeye kujua ni nani katika kusudi la Mungu. Na hapa ndipo kuna kitendawili. Kwa sababu wewe huwezi ukawa daktari wakati huo uwe hakimu, wakati huo uwe mchungaji, wakati huo uwe mwimbaji wewe, wakati huo huo ufanye kazi ya ushemasi, wakati huo huo utoze sadaka na uombe sadaka, wakati huo uwe rais wewe. Haiwezekani. Mungu ndiyo kila kitu. Sisi tunagawiwa sehemu mojawapo ya kusudi la Mungu. Sasa tukiwa pamoja, huyu ameshika udaktari, huyu ameshika uhakimu, huyu ameshika uchungaji, huyu ameshika uinjilisti, huyu ameshika uandishi wa habari, huyu ameshika ualimu, huyu ameshika uhasibu, tunajikuta angalau tunamtukuza Mungu kwenye ufalme wake katika kusudi lake. Lakini sio kila mtu atakuwa kila kitu akiwa hapa duniani. Hujaumbwa ufanye kila kitu duniani, na hakuna aliyeumbwa afanye kitu kwa kubahatisha. Tukijua Mungu amekuweka kwenye masuala ya kiroho, una relax kabisa. Unafurahia majukumu yako. Napofanya kazi ya kufundisha sawa sana Mungu alivyonipa neema, yani huwa nafurahia. Hata kama hakuna mtu anaweza kusema amen, yani mimi moyoni huwa nafurahia na enjoy.
Nakubali kile ambacho Mungu amenipa, maana ni heshima kubwa. Sasa hakuna mtu kama mimi, dunia nzima niko peke yangu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mgeukie jirani yako kwa upendo kabisa, mpe mkono, muulize wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Amekwambiaje? Eh? Kwa sababu kama unaishi hujui wewe ni nani, ni hatari. Na niko nawaambia kuishi hujui ulichokusudiwa ukiwa duniani ni hatari. Ni heri uishi na mchawi kuliko unaishi hujui kusudi la Mungu kwako kabisa. Ni heri uishi na mchawi. Yeye akikuroga, tumepewa mamlaka ya kushinda uchawi na wachawi wenyewe katika Yesu Kristo. Ndio maana Biblia imeweka wazi, kwa Israeli hakuna uchawi. Tumepewa hayo mamlaka. Tunaweza tukakemea wachawi, tukakemea mapepo, tukamkemea na shetani. Sasa kama uchawi uko ndani yako mwenyewe, unakemeaje? Kwa kawaida Mungu hajakusudia watu wagombane na usikie minongono, usikie lawama. Watu tuwekeane mitego, watu tuchimbiane mashimo, watu tuwekeane maberia. Huyu mimi ningekuwa mimi. Hamna hayo. Kama tungeenda wote mbele za Bwana, tungepata usahihi ulio kamili. Na hata nafasi za kiroho sasa hivi kumeingia mvurugano humo. Watu hawana utulivu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu hata kama yuko ndani yao. Na kwa hivyo kuna vitu hatufanyi vizuri. Kuna vitu hatufanyi vizuri. Badala kupeana mkono wa shirika, kila mmoja afanye kwa kadri ambavyo Mungu amemkusudia, tunapigana vikombo, tunaoneana vibaya. Mwimbaji akisogea mbele kabla ya mwimbaji mwingine anajisikia vibaya, akiharibika anasema anafanya na sherehe kabisa. Mtu anafanya sherehe. Nilishangaa siku moja mchungaji mmoja amekwama kwenye dhambi kabisa. Halafu watu wengine nikawafuma hapo, anasema mbuzi ilale, mbuzi tunafanya sherehe. Aka jamaa kalikuwa kanajiona sana, halafu kalikuwa kametuwekea beki. Subiri, ni wachungaji au niko na au macho yangu yako yana kabisa kabisa. Tunahitaji neema ya Mungu katika damu ya Yesu tusaidie. Tunahitaji ukombozi wa Mungu ndani yetu kwa upya. Achana na ukombozi na kukombolewa na kuzungumza wengine. Kama tunakwenda pamoja unaweza kusema amen. Amen. Sasa msukumo wangu katika Roho Mtakatifu kwa somo hili ni namna ya kujua kiwango chako katika kusudi la Mungu. Kwa sababu kila nafasi katika kusudi la Mungu ina kiwango chake. Uchungaji, uinjilisti, uimbaji una kiwango chake. Ukisema tu uimbaji, kuna mwimbaji wa kuanzia kiwango cha familia, na kuna mwimbaji anaweza akamiliki kijiji, akamiliki wilaya, akamiliki mkoa, akamiliki nchi, akamiliki bara la Afrika, akamiliki ulimwengu. Mungu amegawa. Mwinjilisti ni huyo huyo na uinjilisti ni huo huo, lakini viwango vyake viko tofauti. Kuna mwinjilisti wa mtu kwa mtu. Kuna mwinjilisti anaweza akapewa kumiliki mtaa. Kuna mwinjilisti anaweza akapewa kumiliki kuanzia watu 50, 100. Akipewa hilo jukwaa la watu 50, 100, anapiga injili kweli kweli, injili kweli kweli, mpaka na tai anatupa huko miguu, anarusha, anafanya na hivi. Lakini ukiangalia watu, kuna mwinjilisti anapewa kumiliki kijiji, kata, tarafa, wilaya. Hawezi kuvuka. Akivuka ameenda kutembea kupata uzoefu kwa wengine. Na kuna mwingine anaweza akapewa kumiliki mkoa, kwa unakuta mkoa mzima ni maarufu. Kuna mwingine anaweza akapewa kumiliki nchi. Kuna mwingine anaweza kupewa mpaka bara nzima la Afrika. Na mwingine anaweza akatawala ulimwengu.
Hata kwenye masuala ya utajiri kuna tajiri wa kwanza kwenye familia kabisa, kwenye kiwango cha familia. Lakini kuna tajiri anayemiliki kijiji. Lakini kuna tajiri anamiliki wilaya, mkoa, nchi, bara nzima la Afrika na ulimwengu mzima, na wanajulikana. Sasa ili tuende pamoja katika masuala ya kusudi la Mungu, kila mmoja anapaswa kujua kiwango chake cha kusudi la Mungu. Na ili ujue kiwango chako cha kusudi la Mungu, Mungu ameweka namna zinazokusaidia kujua. Mungu ameweka njia, ameweka mbinu zinazokupa kufahamu, kujipima. Kama hivi mimi niko wapi? Kweli ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, lakini kiwango kipi? Na Jumatano iliyopita nilisema ya kwanza kabisa, kiwango cha uwezo wa utendaji ndani yako. Na nilisema uwezo ni ufanisi wa utendaji wa jambo au mambo unaokuwa ndani ya mtu kwa kiwango cha kusudi la Mungu kwake. Na ule uwezo ndio unaotofautisha wanadamu katika majukumu yetu ya kila siku. Mtu anaweza kawa na elimu kubwa, kwa sababu hiyo unaweza ukaikusanya tu mashuleni na Mungu akakupa neema ya kufaulu na kufaulu na kufaulu na kufaulu. Lakini uwezo wa utendaji hausomewi. Uwezo wa utendaji mtu anapewa. Ndio maana kila mmoja anazaliwa nao. Na umefichika, hauonekani kwa macho. Lakini kila mmoja hapa alipo, ndani yake kuna uwezo wa utendaji. Ndani yake umo. Ndani yake umo. Ndio maana Yesu alipokuwa anatoa mifano ili kuwarahisishia hawa wanafunzi na watu wengine waweze kuelewa. Sasa wakati alipotaka kusafiri, aliweka kwa mali. Wa kwanza akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1 kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa Mungu anapogawa karama, anapogawa vipawa, anapogawa vipaji, anapogawa nafasi zozote katika kusudi la Mungu, anagawa kulingana na kiwango cha uwezo wa utendaji alionao mtu. Kuna mambo tunasema kwa mihemko tu ya hisia za kibinadamu. Na mimi wewe subiri tu, nitakuwa tajiri wa kwanza duniani. Sasa ukisema nitakuwa tajiri wa kwanza duniani nje ya kiwango cha uwezo cha utendaji kilichomo ndani yako, wala Mungu hatakupa hiyo nafasi. Kwa sababu hata akikupa utamsaliti tu hapo hapo tu, ukivuka tu mitaa miwili mitatu unamsaliti. Mungu anagawa kwa kadiri ya uwezo wa utendaji ulio nao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anayeweza kumiliki talanta 5 anapewa. Anayeweza kumiliki talanta 2 anapewa. Anayeweza kumiliki talanta 1 anapewa. Anapewa. Namna ya kujua kiwango chako katika kusudi la Mungu. Ya pili, kiwango cha upinzani na maadui unaokutana nao au uliokutana nao. Kiwango cha upinzani na maadui unaokutana nao au uliokutana nao. Hii ni namna ya pili inayotusaidia kubaini vilivyomo ndani yake, vilivyomo ndani yetu kwa kiwango chake. Kiwango cha upinzani na maadui, ama uliokutana nao au unaoendelea kukutana nao. Kiwango cha kusudi la Mungu ndani ya mtu ndicho huwa ni kiwango pia cha upinzani na maadui atakaokutana nao mtu akiwa hapa duniani. Na kwa kadiri mtu anaposogea mbele katika kusudi la Mungu, ndivyo upinzani unakuwa kwa kiwango kile kile na maadui wanabadilika, wanakuwa kwa kiwango kile kile. Kila mara jifunze kutazama upinzani uliokutana nao au unaokutana nao na maadui wanaokuinukia wakitaka kutafuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usipate shida, kwa sababu hakuna anayejua wewe ni nani. Hata kama wewe ni mhusika, unaweza usijue kwa usahihi kiwango chako cha kusudi la Mungu.
Unaweza ukaelewa ni mwimbaji, lakini usijue kwa usahihi kiwango cha kusudi la Mungu kwako. Lakini adui kuna saa najua. Hakuna upinzani wala vita inayoweza kutokea mahali popote duniani bila kuwa na malengo maalum yanayotafuta kitu kilichofichika. Vita yoyote duniani, na vita katika kusudi la Mungu inapojitokeza kwenye maisha ya mtu, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, inalenga kitu alichokibeba katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo inalenga kumtoa kwenye mstari, ama kuua hicho alichokibeba katika kusudi la Mungu, au kukiharibu kabisa kisifanye kazi kama kilivyokusudiwa, au kuzuiliwa kabisa. Na ndio maana shetani angetamani kukumaliza kabla uko chumbani, hata barazani katika kusudi la Mungu hujafika. Hakuna hata anayekujua wewe ni nani. Shetani angetamani akuuie chumbani. Saa nyingine hata baba yako, mama yako hajui wewe ni nani. Ndio furaha ya shetani, angetamani kumalizia humo, kwa sababu hakuna mtu atakaye kuombea. Lakini ukishathibitika katika kusudi la Mungu, ni ngumu sana kukuweza. Kwa sababu hata tu homa ya kawaida ikikushika, lazima watu watangaze, mchungaji anaumwa jamani, tumuombe. Lakini kuna watu wamebeba uchungaji humu, hawajajulikana na hakuna mtu anayewajua. Hata akipata shida ya namna yoyote, hutasikia wanamzungumza, kwa sababu bado hajaingia kwenye uwanja akathibitika. Sasa huko ndiko shetani angetamani kulia huko, akumalizia huko, kwa sababu hakuna atakayekupa mkono wa shirika, hata kukuombea, kukutia moyo, kukufariji, kukwambia na wewe ni mtu, usiogope. Tangu tu dhambi ilipoingia duniani kupitia mwanadamu wa kwanza, ilifungua mlango wa moja kwa moja wa vita na upinzani wa kila namna kwa mwanadamu katika kusudi la Mungu. Kwa unapochomoza tu unakuja kwenye uwanja wa dunia, upinzani unaanza, vita zinaanza, maadui wanaanza. Hata kama hakuna anayejua wewe ni nani, lakini ulimwengu wa roho kuna saa unajua. Ndio maana kuna saa kuolewa kwa mtu kunaweza ukawa na vita na upinzani wa kila namna. Kuoa kwa mtu, unafika mahali fulani huku una hema, huelewi kwa nini yanakukuta. Mpaka nimekutana watu wengine wanajiita mimi ni bahati mbaya, mwingine anajiita mimi na mkosi, naanza mimi na nuksi, nahitaji kukombolewa. Na watumishi wengi sasa hivi wameinuka, ukieleza shida zako anasema hauna, wewe ukombolewe, tutoa sadaka kukombolewa. Na mimi nataka kuambia jioni ya leo, kuna vitu vinaweza kukombolewa na kuna vitu havikomboki mpaka virudi kwenye mstari. Na ndio maana tunahitaji kuwafundisha watu wajue ukweli katika neno la Mungu na katika kusudi la Mungu, ili wasiishi kwa kutabika na mahangaiko makubwa, kwa sababu Mungu tuliye naye ni hodari. Anaweza kufanya kila kitu katika maisha ya mwanadamu, anahitaji tu nidhamu yako. Sasa Adamu alipomkaribisha shetani katika maisha yake, alimkaribisha na katika vizazi vingi vya wanadamu baada yake. Na kwa hivyo ana ruhusa kamili ya kumfanyia upinzani kila mtu bila kujali umri wake, rangi yake, jinsia yake. Anakuwa tu anaangalia. Wewe unapekua umevaa yebo, yeye anaangalia ndani ya moyo umebeba nini. Mungu aliwekeza nini ndani yako? Ni mali ipi aliweka? Ni hazina ipi aliweka? Ni binti, ni yatima, hajijui kabisa, lakini adui anakuwa anachunguza, anatafuta, anaangalia. Lakini upinzani, vita, maadui wanatoa taswira pana ya kujua wewe ni nani, wa kiwango kipi. Wewe ni mwinjilisti, umejua, angalia upinzani unaokutana nao kwenye hiyo nafasi, angalia na maadui wanaokuinukia. Wewe ni mwimbaji, angalia upinzani unaokutana nao, angalia na maadui wanaokuinukia kwenye hiyo nafasi. Wewe ni mchungaji, angalia upinzani unaokutana nao, angalia na maadui wanaokuinukia kwenye hiyo nafasi, kwa sababu kwenye uwanja wa mapambano wanapambana wanaolingana, na shetani hawezi kufanya kosa. Uwe na kiwango cha utawala wa mwenyekiti wa mtaa akuletea upinzani na maadui wa kiwango cha mkoa.
Hafanyagi hiyo biashara. Ni mwinjilisti wa kijiji. Shetani akuletea upinzani mkubwa na maadui wakubwa wa kiwango cha nchi. Hafanyagi hiyo kazi. Ndio maana Mungu hata kiwango cha majaribu anachotujaribu ni kwa kiwango cha imani yetu. Vile vile mtu anavyolingana na upinzani na maadui wanaotokea kwa mtu wanatokea kwa kiwango sahihi cha kusudi la Mungu ndani yake. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa kila mmoja anapaswa kuwa na nidhamu ya kutosha kuangalia upinzani uliokutana nao. Saa nyingine unauliza mama yako, unauliza na baba yako, hivi mniambie, wakati wa mimba yangu nilikuwaje? Mama, uliumwa mara ngapi? Kwa sababu kwa kawaida mimba sio ugonjwa. Lakini kuna saa adui anapojua huyu mama alichokibeba, adui anaanza kumfanyia vita, anamuinulia upinzani, sio kwa sababu ya yeye ni mama ana ujauzito, ila kwa sababu kuna mtoto ndani anaonekana kiwango chake kinatia wasiwasi kwa adui, na kwa hivyo anaanza kujipanga. Bado mtoto yuko tumboni, lakini shetani anaanza upinzani. Na wazazi wengi hawajajua ya kwamba kuna vita ya mtoto, kuna vita ya yeye. Sasa ujue vita yako, hafu ujue na vita ya mtoto. Ya mtoto uombeje, usimameje, ya kwako usimameje. Na hapo ndipo tunapigwa kwenye uwanja wa vita, hata kama tuna Mungu aliye hai, hata kama damu ya Yesu inanena mema, tunapigwa. Ujinga wetu unatuingiza hasara, na adui anatumia hiyo nafasi kutuangamiza. Hakuna upinzani unaoweza kutokea kwako, wala maadui wanaoweza kutokea kwako kama hakuna kitu wanachotafuta. Na huwezi ukamfanyia upinzani mtu na vita mtu kama hakuna alichokibeba. Nimetangulia kusema. Na kwa kawaida huwa hatutafutwi sisi, tunatafuta tulivyovibeba. Sasa huwezi ukamtafuta mtu alichonacho bila kumtafuta yeye. Ili upate alichonacho mtu, lazima umpate yeye. Ndio maana shetani ni mwizi. Kwa kawaida sio mwizi wa watu, ni mwizi wa vitu walivyovibeba katika kusudi la Mungu. Sasa unaibaje uchungaji? Unaibaje uimbaji? Unaibaje udaktari? Unaibaje uhakimu? Unaibaje ualimu? Unaibaje uandishi wa habari usipomuiba huyu mtu mwenye nafsi? Tunahitaji neema ya Mungu ifungue macho yetu, kwa sababu kuna saa tunakuwa vipofu, halafu shetani anatafuna vitu vyetu hatujui. Hata saa ya kukemea hakuna anayekemea, na ni hatari kubwa. Kuna mali umebeba ndani yako, kuna hazina Mungu ameficha ndani yako. Ndio maana adui anainua upinzani, anainua vita, na maadui wanasimama ili kuua hicho ambacho unacho. Mungu aliponipa neema kujua haya mambo, nina nidhamu ya kutosha. Najua maisha yangu ni ya thamani. Ili adui apate nilicho nacho lazima nitafute mimi. Kwa mimi niko makini kuliko kawaida. Ili akitokeza namwambia hapa mlango umefungwa. Akigeuka nyuma na huku nako kuna geti isiyovunjwa. Na kuna silaha nyingi katika Mungu zinazoweza kutusaidia kutulinda sisi na upinzani na maadui wanaweza kutuinukia. Katika Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 hadi mstari wa 9, Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Sasa msisitizo wangu ni hapa: kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Asingeweza kututafuta sisi, lakini kuna hazina katika kusudi la Mungu zimewekwa ndani. Kwa hiyo anatutafuta, anazunguka kila mahali, anazunguka kila pande. Wakati sisi tumelala usiku, shetani halali, anazunguka. Na Biblia inasema akijua muda wake ni mchache, anafanya kazi masaa 24.
Anazunguka, anatafuta mtu, anatafuta alichokibeba huyu mtu katika kusudi la Mungu, kukiinulia upinzani na vita za kila namna, ili huyu mtu mwenyewe ajikatie tamaa. Hata mtu akitokea anamtia moyo, wala hata hiyo faraja haifanyi chochote. Hata Mungu mwenyewe akija, sawa sawa na Mungu alivyosimama mbele ya Gideon, anasema hey, shujaa. Alivyoambiwa yeye shujaa, na yeye anavyojibu ni tofauti kabisa, kwa sababu adui alikuwa amemuinulia upinzani, alikuwa amemuinulia vita, na umaskini ulikuwa umewekwa ndani yake na umemfanya jione ni duni. Kwa hata saa yake katika kusudi la Mungu inapofika, akae kwenye kusudi la Mungu, anajiona hafai. Mungu anajaribu kumsaidia, lakini bado hasaidiki. Mpaka aliposukuma sukuma kusukuma sukuma, anamwambia mbona una uwezo wewe wa kuwapiga Midiani kama mtu mmoja? Lakini bado Gideon anasema wewe unijui mimi. Ukoo wetu ni wa Manase, ndio ulio mdogo, halafu mimi ndio mdogo wao, halafu mimi ni maskini. Kwani umaskini ni nini mbele ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Lakini kuna upinzani ulikuwa umemwathiri. Saa yake inafika, naambiwa mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa, tembea kwenye kusudi la Mungu. Anasema mimi siwezi. Kwanza sina elimu, sina chochote, mimi naenda wapi? Ashukuriwe Mungu, anatupa neema na anatusaidia kuvuka mahali tusingeweza kuvuka. Bwana asifiwe. Mbaya zaidi, kuna wakati shetani anakuja mwenyewe, lakini kuna sana tumia mapepo yake, majeshi yake kuinua upinzani, lakini kuna sana watumia wanadamu wenye sura za kwetu, rangi za kwetu, mazingira ya kwetu kutuinulia upinzani na vita za kila namna. Sasa anapotumika mtu, wengi huwa hatuangalii kama adui anayetumika ndani yake, tunamwangalia mtu. Na kuna Wakristo wengi mpaka wameweka mipaka ya kutokusalimiana kwa watu, kwa sababu anahisi ile ni adui yake, ndiye amemfanyia njama asifike mahali fulani. Kumbe ni adui anayefanya kazi kwa siri, akiinua upinzani na vita kubwa ili tuweze kukwama kwenye maisha ya kusudi la Mungu. Kwenye Biblia kuna mifano kadhaa. Tuangalie tu mifano michache. Musa. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya kwanza, ukianzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 22, Waisraeli wakati wametumikishwa na Farao katika nchi ya Misri, walianza kuomba Mungu. Na wakati wanaendelea kulia, wanaomba Mungu, Farao aliinua upinzani kwa watoto wa kiume wa Kiebrania, akawaita wazalishaji. Sasa naona hawa wa Kiebrania hawa wanazaliana sana hawa. Wanazaliana sana. Ukiona tu amezaliwa mtoto wa kiume, muue. Muue. Na wazalishaji wakaanza kufanya hivyo. Lakini Biblia inaeleza huyu Farao akashindwa kufanikisha njama yake kwa sababu hawa wazalishaji walikuwa wanamcha Bwana. Kwa hiyo waliogopa kumtenda Mungu dhambi. Farao akatengeneza mpango mwingine. Akizaliwa tu mtoto wa kiume wa Kiebrania atupe mtoni. Mtoni kabisa, afe. Sasa Musa anazaliwa kwenye mazingira ya namna hii. Anakuta watoto wote wa Kiebrania wanatupwa mtoni. Shetani kuna vitu anajua ingawa hajui vyote. Alikuwa anaelewa kabisa kwa wakati huu, kwa majira haya, kuna ukurasa mpya utafunguliwa kwa Waisraeli. Na hauwezi ukafunguliwa bila kupatikana mtu anayeitwa Mwokozi atakayewatoa kwenye utumwa wa Misri. Na anaelewa kabisa kwa desturi ya Wayahudi, mtu ambaye angekuwa mtawala mkubwa kwenye eneo la ufalme na mleta mapinduzi makubwa angekuwa ni jinsia ya kiume. Kwa akaanza kuwafanyia upinzani na vita kubwa watoto wote wa kiume wa Kiebrania.
Musa anazaliwa, anakuta watoto wote wa kiume wa Kiebrania wanatupa mtoto. Sura ya pili ya Kutoka ndio Musa anazaliwa, halafu watoto wote wa Kiebrania wanatakiwa watupe mtoto. Ni amri ya Farao, ni amri ya mfalme wa nchi ya Misri. Yalikuwa mazingira magumu sana, magumu mno. Upinzani unaanza kumkabili mtu hata bado hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Adui ametengeneza mikakati ya kumumaliza asubuhi. Sasa huyu mama yake akajaribu kumficha na familia yake ikajaribu kumficha. Musa akafikisha miezi 3. Sasa wazazi mnaelewa, mtoto wa miezi 3 huwezi tena kumficha. Wakawa wanaangalia kumtupa mtoni. Biblia inasema wakaona ni mzuri sana, hawezi kumtupa. Wakajitahidi kumficha, lakini ikafika ukomo, miezi 3 tu ameweza kumficha, lakini baada ya hapo hawataweza. Kwa wakatengeneza safina. Mungu aliwapa hekima, kwa sababu kwenye kusudi la Mungu huwa kuna ulinzi pekee usioonekana ili kulinda kile alicho nacho mtu. Pamoja na kwamba unazaliwa kwenye upinzani mkubwa, adui ameandaa mikakati, lakini bado humo humo ndani kuna ulinzi wa Mungu unaokubakiza salama ili uje ulitumikie kusudi la Mungu ukiwa duniani. Bwana asifiwe. Sasa Musa anatengenezewa kasafina, kakawekewa na lami, na baadaye wakamtupa yule mtoto mtoni. Mama yake na baba yake wakamweka Miriam hapo aliyekuwa dada yake, wakasema ufuatilie hiki kisafina uone huyo mtoto atakutwa na nini. Uone atakutwa na nini. Mtoto kabisa, wazazi kwa hiari wanamtupa mtoto. Haukuwa na upinzani wa kawaida. Ni rahisi kusoma haya maandiko, lakini bila kutafakari huwezi kuona kilichomo. Upinzani unamuinukia ni mtoto mdogo. Na angalia adui aliyesimama, aliyetoa kauli ni nani? Farao, mwenye kiwango cha ufalme. Kwa hiyo unagundua na huyu mtoto naye kuna kitu amebeba kama huyu jamaa aliyetoa hii kauli. Watoto wa kiume wengi wa Kiebrania walikufa wakati huu, lakini anayetafutwa ni mmoja tu, anaitwa Musa. Mmoja tu anayeitwa Musa. Mmoja tu anayeitwa Musa. Mmoja tu. Yuko kwenye kisafina, Mungu akamtendea neema. Akakuta mtoto wa Farao, binti Farao, wako anaoga mtoni. Wakiona kile kisafina wakakiogota. Walipokifungua ndani yake wakakuta ni mtoto yuko analia kama vile hana baba wala mama, lakini mazingira ni magumu. Na mazingira yamekuwaje magumu kwake? Kitu alichokibeba hakitakiwi kutoka, kwa sababu kitampa hasara shetani, kitampa hasara. Kuna vitu amebeba ndani yake vya kiwango cha nchi, na Mungu amewekeza hazina kubwa ndani yake. Na adui alipochungulia kwenye ulimwengu wa roho akazijua nyakati na majira, kwa sababu Mungu aliwaambia kabla ya kwenda kwenye nchi yenu Kanani, Ibrahim, uzao wako nitaupeleka nchi ya kigeni huko Misri, watakaa miaka 400. Na ilikuwa imefika miaka 400 kasoro. Miaka 400 ilikuwa 300, 300 na kuelekea humo humo. Sasa lazima azaliwe huyu mtoto, azaliwe mtu ambaye atabebeshwa hilo jukumu la kuwatoa wana wa Israeli Misri ili wapeleke kwenye nchi ya ahadi Kanani. Nani? Sababu adui anataka wafie kwenye utumwa. Mungu anataka waende kwenye nchi yao ya Kanani wakamfurahie Mungu. Ndio maana ikaitwa nchi iliyojaa maziwa na asali, iliyojaa rutuba za kila namna, ustawi wa kila namna. Lakini adui asingependa. Mungu akamlinda kwa neema, akaokoka kwa neema tu.
Utukufu na heshima zote ni zako wewe,